Unajua, ukiona kitu ina trend, hii ndio kitu watu wanaongelelea. Saa hii kanisa ya Pastor Ng'ang'a, yule comedian, kanisa yake imevunjwa. Mbali na hiyo, yule pastor ambayo alikuwa recognize, yule alirecognize Rigathi Gachagua. Serikali ni kitu mbaya kabisa. Mandema ndio maana mimi sipendangi politics. I don't like politics.
Nani amesema nani?
Oh, my good fans, no one is happy. Naona wengine wanasema, oh, Simeon, wewe ni kama unafurahia kama Senior Dave ana going through. Who? Unajua urafiki yangu na Senior Dave iko hivi. Na I'm always,
Kama hataki kuongea kwa simu mwambie sipatikani. Simple and clear.
kwa ufupi,
Sasa nitajua ni nani basi?
if you see us, if you see me talking too much on Senior Dave,
Weka loudspeaker.
ujue mimi ni, ujue Senior Dave is trending and ujue Senior Dave is going through a lot.
Msichana mwanaume munisikie. Ako aje? Hebu mpe simu.
We hatuwezi kosa kuongea. No one is happy when Senior Dave is going through a lot. Alafu we, my fans, you need to be good listeners.
Sasa namba karibu iko ndani.
I said that Senior Dave must go with Fred kama naenda pale kwa Charles, because akienda peke yake atafanyiwa ile kitu hajaiona. Na hizo vitu ni za jana, si za leo. Najua wengine wanauliza Senior Dave ako wapi? Senior Dave ako safe. He's not in a bad condition. He's safe. I want to say something here. Senior Dave, kama mbaya mbaya, Charles ako na mama yake ama ana huyu mama yake ndio tunamwendea. Na saa hii, if possible, tafuta Ndolo akuwe housemaid. Tafuta Ndolo akuwe housemaid. One army man, Ndolo to be your housemaid. My good friends, narudia, Ndolo should be housemaid, should be Senior Dave's housemaid. Ndolo amejua kupika. Mtu ambaye akikuja hapo magaidi amekuja na finya gaidi, yani umekuja kuwatakiwa tena wewe ndio unageuka unakuwa gaidi, unafinya finya kufinya. Sasa unataka kuniambia, unajua Ndolo ni mtu ambaye haogopi risasi. Anakaa polisi, anafaa muda, unajua mtu kama anakukera na kitu ambacho umeshatumia mara mingi, ni kama analazimisha ng'ombe kukunywa maji. Ni kama anachukua chura anaingiza kwa maji. So you can't tell me that Ndolo ni mtu wa kukera na bunduki. Ndolo should be there. Senior Dave, kama mbaya mbaya sana Senior Dave, mambo ni ngumu. Kama unaenda kama mkono yako ya left inakupeleka kwa dhambi, kata nje. Kama ya left, kata nje. Ndolo can be a good housemaid, by the way. Mimi naona hivyo. So kitu tunaweza sema hapa nikimalizia, mimi naomba hivi. Senior Dave. Senior Dave, najua huyo msichana naye sahau. Hapa kai tena. Weka Fred karibu. Na wale maafisa wanasema hizo onekana kwa kamera, weka hao karibu. Baada ya hapo, wewe mwenyewe be very careful wherever you are walking, what you are eating. Sija watch your video ambayo huyo anasema si mambo ya sijui ya kutengeneza kahawa, sijui kitu gani anataka kuendelea hapo. Lakini hii episode imekuja kusema Senior Dave should have Ndolo as housemaid. Ndolo ni mtu ambaye anaweza safisha manyumba, vinyumba vizuri, anaweza panga vizuri. Anaweza kuleta mtu hapa ambaye atakupea shida. Sasa hivi tuseme huyu msichana amefanyiwa kitu mbaya, wewe ndio utabaki kwa shida. Wazazi wako watakulaumu. Unalaumiwa na makosa ambayo wewe hauko hata. Utalaumiwa juu ya poor management, poor plan.
Ni kama hii kitu huyu jamaa alijua kitambo anakuja kukuangamiza. Ndio acha nikuje tu niende nimsaidie, alafu nikuja nimgeuke. Sasa mtu unajua we Mungu ndiye anakupunish by the way. Pesa yako zimeenda. Umebetray na Dave, baadaye pesa yako ikaenda. Sasa unaona wivu. Na umeweza kubetray Dave, hata Elvis alisema pale. Umebetray Dave, baada ya kubetray Dave pesa zako zimeenda, baada ya pesa yako wakati zimeenda, sasa umerudi kwa senior Dave tena unadai pesa yako. Kwani kuna pesa ulipea senior Dave? Kumbafu. Na mapua inakaa kama kapera. Kapera ni ile kitu mkeka. Mkeka ni kitu ambayo Waswahili wamependa kukalia nje. Mapua yako inakaa kama yule mapua ya gaidi ya Mjaluo. Nani huyu anapiga simu? Don't forget to subscribe. Someone is calling me here.